Alhamdulillah, alhamdulillah biismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafhimi wa ta'dhimi fasara al ilahu thumma hudhifat alhamzatu biadami ihtiyajiha fasara allahu thumma udghimat allamu fi llami fasara Allahu thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi al-akhir zaman. Qala Allahu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yauman ma, siku moja kule nchi ya Misri alitokezea bwana mmoja ambaye alipata maradhi ya tumbo. Akaona ni heri aende kwa specialist wa amradh al-batiniya, aende kwa daktari ambaye yuhusika peke yake na masala ya tumbo. Daktari yule alikuwa si Muislamu, lakini alipompima mgonjwa ambaye alikuwa ni Muislamu, mwisho akamwambia kwa masikitiko, ya fulan, maradhuka yahtaju ila amaliyati jarahia, nimekupima wewe lakini maradhi yako yanahitajika kufanyiwa operation, yani upasuaji. Pale pale mgonjwa akaanza kuhuzunika na kusononeka, huku anamwambia daktari, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku moja. Ukinifanyia operation huenda nikakosa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukinifanyia upasuaji huenda nikakosa fadhila zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sa'udu ilaika ba'da Ramadhani, nitarudi kwako baada ya kufunga na kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule daktari akampa ruhusa mgonjwa wake, akamwambia nenda kisha urudi. Faada ila tabibi, mgonjwa alirudi baadaye baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini aliporudi mara ya pili, daktari alifanya nini? Daktari alichukua vitu vyake akaanza kumtizama mgonjwa wake, na huku yamuuliza, ya fulani, ewe fulani, ila ayi tabibi dhahabta, ulienda kwa daktari gani wewe? Manake maradhi niliyokuona nayo hivi sasa huna tena maradhi yoyote, umeshapona. Mgonjwa akamwambia, dhahabtu ila tabibi usama Ramadhan, kama ni daktari basi na mimi nami nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Daktari yule akajua katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, Said, Ahmed, Ramadhan, Muhammad, Salim na mfano wake. Akawa anajua huyo ni Dr. Ramadhan. Akamuuliza, aina huwa, daktari wako huyo Ramadhani waishi wapi? Kama waishi Kisauni, marhaba, niambie nene nikampia visit, nikamtembelee, anifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Naye akajibu akamwambia, huwa fi kitabina, daktari mwenyewe kama wanamtafuta yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an, nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Nini lengo la kutoa kisa kama hichi? Lengo na madhumuni ya kutoa kisa kama hichi ni kwa sababu mwezi ambao nimeutaja, wengi wetu huwa tunajilizatiti kuwa na adhkari mbalimbali kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine wetu huwa tunafaulu baada ya mwezi kuisha tunasamehewa madhambi yetu, lakini inapoingia katika miezi mingine huwa tunafanya kana kwamba Mungu hayupo, tunarudi kwenye maasia, tunarudi kwenye madhambi, tunamuasi Allah. Hivi tunavyozungumza alan, hivi sasa, nahnu mardha, sisi sote ni wagonjwa. Wa amradhuna dhunub, madhambi tunayoyafanya usiku na mchana ndiyo maradhi yetu. Wa ilajuha tauba wal istighfar, lakini tiba ya maradhi kama haya ni kutaka tauba kwa Allah na istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hasa hebu tujiulize, fahal tubna, je, tushawahi kutubia?
Tushawahi kurudi kwa Allah kisawasawa? Kwa hivyo inshallah katika darasa hili ama khutba hii ya Kiswahili inshallah nitakuwa nanyi tuweza kukumbushana umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah katika hali ya kumwomba maghfira. Nini faida ya kutoka chozi kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unamwomba Allah msamaha? Kwa sababu miongoni mwa sifa zetu sisi wanadamu ni kukosea, kusahau. Lakini je, tunapokosea, tunaposahau, je, tunakumbuka kurudi kwa Allah? Basi wengi wetu huwa tunaghafilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura At-Tahrim, sura ya 66 aya 8, anasemaje? Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Hakusema ya ayuhan nas, hakuanza enyi watu, kwa sababu akina John na akina Peter na wao ni watu. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Kina nani hao? Ni sisi Waislamu. Tufanye nini? Allah anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, basi tubuni kwa Allah toba kikweli kweli. Je, sisi ambao tunaoambiwa maneno hayo, fahal tubna, je tushawahi kutubia? Je, tushawahi kurudi kwa Allah? Kianza kuulizana hapa kwetu msikitini, nani ashawahi kusimama usiku akasali tahajjudi, akasali qiyamul laili, kisha baadaye akaketi akaanza kujuta na kufikiria makosa aliyomkosea Allah na kuanza kulia? Na kwa sisi ambao tuliooa, wengine wetu labda tufanya makosa, wewe pamoja na mkeo mlimkosea Allah. Ushawahi kumamsha mke wako usiku kumwambia mke wangu, wewe simama usiku na mimi leo tusali usiku, baadaye tuketi tuanze kufikiria makosa ambayo tumemaasi Allah, tukamwambia Allah, basi Allah tusamehe, na huku tunatoka machozi yetu. Kwa ajili hiyo basi tunamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatuambia, anasema wallahi inni la astaghfirullah. Anaanza kuapa akisema mimi naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Tazama katika Qur'an, mtume yuko na makosa gani? Mtume yuko na madhambi gani? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Bwana Mtume kashasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Lakini yeye anasema inni la astaghfirullah. Tena nini baada ya hapo? Anasema wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 maratan. Tena anatubia kwake Mwenyezi Mungu siku moja zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine inasema min mi'ata marra, mara 100 kwa siku mtume anaomba msamaha. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja tunaomba msamaha mara ngapi? Kila mmoja anaposubiri imam anapotoa salam baada ya sala, anaanza kusema subhanallah, astaghfirullah bisur'a, haraka haraka, hakuna hata tumanina, hakuna hata utulivu, hakuna sakina kwenye ibada zake. Kwa hivyo ninachokumbushia sasa hivi ni kule mwanadamu kupata nafasi wakati wa usiku, akasimama usiku nyumbani kwake akasali, kisha baadaye akaanza kuketi na huku anajuta makosa aliyomkosea Allah, akamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Ukawa unajinyenyekeza kwa Mola wako, raha gani iliyoje! Wewe unaonaje mwanao anapokuwa anataka kitu kutoka kwako? Mwanao anataka labda mathala umnunulie baiskeli, anakuja anakuambia baba, naomba ununulie baiskeli. Mara nyingine akija anakuja na huku anakupigia kelele. Mara nyingine akija anakuambia baba, ninunulie baiskeli, na huku anakusukasuka pengine mguu ama mkono. Mara nyingine akija anakuja anakusukasuka anakupigia kelele na huku analia, kwa sababu unampenda mwanao. Unapoona mwanao analia anatoka machozi, kwa mapenzi ya mwanao, basi unamnunulia kile kitu ambacho anachotaka. Vipi Allah aliyetumba mimi na wewe, huwa Raufur Rahim, miongoni mwa sifa zake ni mwenye kurehemu, ni mwenye kusamehe. Je, atawaacha kutusamehe mimi na wewe? Basi yatakiwa ukipata nafasi hii, ndugu yangu Muislamu, golden chance, ukipata nafasi hii, nafasi ambayo kwamba uko na uhai bado unapumua, unatembea, unatafuta riziki, unahangaika, basi nafasi hii ndiyo golden chance. Simama usiku wakati wengine wamelala, Kisha muombe Mwenyezi Mungu kile unachokitaka na utoke machozi kwa ajili yake. Wa bihadha antakilu min huna ila mahkamati ilahiyya. Kwa ajili hiyo basi nitaondoeni mahali mulipo nyote niwapeleke kwenye hukumu maalum. Linara wa na'lam, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini alichosema Mwenyezi Mungu. Nitawapeleka ndani ya Qur'an tuangalie miongoni mwa visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'an ili tupate kuona ladha na utamu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia na anatuambia habari katika Suratu Safat. Hii ni sura ya 37 katika mpangilio wa zile sura. Sura hii niko mbele ya Suratul Yasin. Suratul Yasin ni sura ya 36, kisha inafuatia na Suratu Safat. Tumeiona aya nambari 139. Yuwasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasema wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ni kisa kirefu kidogo, lakini tutachukua kipengee chetu tuangalie faida ya kumwomba Allah msamaha na kutoka chozi kwa ajili yake. Yuwasema Mwenyezi Mungu, wa inna Yunus laminal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Adadul anbiya kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Allah amewatuma hapa duniani ni 100,000 wa 24,000 nabii, ni 124,000. Katika hao wako 313, 313 hawa wako na cheo cha rasul. Manabii kwa ujumla ni 124,000, lakini wamo 313 ambao hawa wako na cheo cha utumi. Katika hawa wako 25, 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hawa 25 wako 5, wako watano ambao hawa ni ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hawa watano ondoa mmoja, huyu ni mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anasema inna Yunus laminal mursalin, inna Yunus laminal mursalin, ya kwamba Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hawa mitume. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta. Tizama kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Sabun ukurasa 350, hichi ni kinaitwa An-Nubuwat wal Anbiya'i, utajisomea mwenyewe. Yunus ibn Matta katumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanya nini Ninawa? Aende akawalingania watu waache kuabudu masanamu. Subhanallah, ibada ya shirki. Watu wa Ninawa walikuwa wanamshirikisha Allah. Allah anamwambia Yunus, nenda kwa watu wako waambie waache ibada hiyo ya kunishirikisha, kisha waniombe mimi msamaha, mimi nitawasamehe. Na ibada hii imekithiri mpaka leo. Mtu anakuja msikitini anasema maneno haya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa wewe Allah tunakuabudu na kwa wewe Allah tunaomba au tunataka msaada, ilhali kiunoni yuko na hirizi. Kalla wa alfu la, huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Kama ni Allah ni Allah peke yake, wala usimshirikishe Allah na chochote. Juisi ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juisi ukiweka najisi kidogo, kisha ukamwambia ndugu yako chukua kunywa, atakataa kunywa, japo juisi ni nyingi na ni tamu, lakini umeiharibu ile juisi kwa kuweka najisi. Kwa hivyo kama unamwabudu Allah khamsa salawat na ibada mbalimbali, basi mwabudu Allah peke yake na wala usimshirikishe Allah na chochote. Lakini sio Allah unamwabudu na shirki unafanya. Kwa hivyo watu wa Ninawa wao walikuwa wamepindukia mipaka kwa kumshirikisha Allah. Allah akamtuma Yunus, nenda kwa watu wake, aende kwa watu wake waache ibada hiyo ya kumshirikisha, kisha wamwombe Allah msamaha, Allah atawasamehe. Lakini kila Nabii Yunus Kila Allah anapomwambia Yunus aende kwa watu wake, Nabii Yunus akienda kwa watu wake, watu wake wao mfano wao walikuwa ni kama vile watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Allah anasemaje kwa watu wa Nabii Nuh? Allah anasema ja'alu wasabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Watu wa Nabii Nuh wanapomwona Nuh anakuja kuwalingania la ilaha illa Allah, waache ushirikina na waache ibada nyinginezo mbaya mbaya, watu wa Nabii Nuh wanachukua vidole vyao wanaweka kwenye masikio yao, hawataki kumsikiliza Nabii Nuh. Wengine wanajifunika gubigubi na wengine wanauchala, yani wanatoroka. Sasa haya ndiyo yaliyotokea kwa Nabii Yunus. Yunus akiwafuata watu wake, watu wake wanakuwa hawataki kumsikiliza, wanamdharau. Mpaka Nabii Yunus akaambiwa na Mwenyezi Mungu waambie na wapatie siku tatu wafanye istidad, tena watazame mbinguni. Hizo siku tatu zikiisha, watazame mbinguni, wataona ishara kadha wa kadha ambazo nitakazokuambia wataziona. Kwa ishara hizo watakapoziona, basi wajue mimi nitaanza kuwamiminia adhabu, nitaanza kuwaadhibu hao watu. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, jamani, Mungu anasema anawapatia siku tatu. Sasa zikiisha siku tatu, mtazame mbinguni, mkiona ishara hizo, basi mjue ya kwamba Mungu ataanza kuadhibu. Wakati Yunus anawaambia watu wake maneno yale, baada ya hapo Yunus akaondoka, akauchala Yunus akaondoka, akawaacha watu wake peke yao, ili adhabu ya Allah ikija simpate. Hayumo jamani, mimi nishawalingania nyinyi, nyinyi hamtaki kusikiliza, nyinyi hamtaki kusikiliza maneno yangu, nyinyi mnajifanya hamsikii, basi mimi nawalingania sasa hivi naondoka. Akaondoka akawaacha watu wake peke yao. Nabii Yunus amefika mahali bank kando ya bahari, akakuta chombo cha bahari mfano wake jahazi au safina. Chombo kile bado muda mchache king'oe nanga. Nabii Yunus akaomba lifti avukishe ng'ambo ya pili. Jamani, naomba nivukishe ng'ambo ya pili. Kwa kuwa Yunus alikaa na watu vizuri, na hivi ndivyo ilivyo. Wewe ukikaa na watu vizuri, ukiishi na majirani yako vizuri, hata pale barabarani huwezi kukosa, utapata lifti tu, utafika tauni. Lakini wewe unakaa na majirani zako vibaya, uko na kiburi, unatukana watu, unakasirisha watu, basi kila atakayekuona atakupita, hata kukusalimia pia watu hawakusalimii. Kwa hivyo Yunus akaambiwa ingia kwenye chombo, chombo kikaondoka, safari ikaanza. Watu wa Ninawa kule wameacha peke yao. Nyinyi mnatakiwa mumwombe Allah msamaha, mmemshirikisha Allah nyinyi. Siku tatu zinaelekea sasa. Yunus tayari yuko kwenye chombo, chombo kinaelea, kimefika maji mengi deep sea huko, subhanallah, bahari ikawa imechafuka, upepo mkali, bahari ikawa ikaanza kuchafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo, chombo kinaingia maji na huku kinazama. Qalu, baadhi ya watu waliopanda kwenye kile chombo wakaanza piga kelele na huku wanasema, wanasemaje? Wanasema inna fina sahibu dhambi, jamani, kuna mtu hapa aliyepanda hapa kafanya madhambi. Hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu aliyekosea. Kosa ambalo wao walikuwa wanakusudia, wanasema kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake. Ala sabili mithali, wacha nitoe mfano upate kunielewa. Mfano, wewe umeajiriwa kazi Mombasa kwenye kampuni ya almarhum Sheikh Salim Bajaber pale Dola, kisha ukapata safari ya dharura, umefelewa na ndugu yako, basi usiondoke mpaka umwambie bosi wako ruhusa. Bosi, naomba ruhusa mimi nende nikazike Kawai. Bosi mwenyewe ndo aridhie, akwambie sawa, nenda. Lakini wanasema watu hao wa zamani, ukiondoka bila ridhaa ya bosi wako, basi leo ukipanda mfano bajaji itapata ajali, ukipanda bodaboda itapata ajali, kwa sababu bosi wako hayuko radhi na wewe. Sasa wanasema watu hao kwamba kuna mtu ambaye amepanda hapa, hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu ambaye amepanda hapa kamtoroka bwana wake. Naam, ni Yunus ibn Matta, yeye aliondoka kwa watu wake wa Ninawa bila ridhaa ya Allah. Allah ndiye aliyemtuma Yunus, na manabii wakati wanaondoka, wanaondoka kwa amri ya Allah. Mfano, angalieni Nabii Musa alayhi salatu wasalam kuondoka kwa Firaun. Ni Allah alimwambia Nabii Musa, wachukue Bani Israil, ondoka nao hapo kwa Firaun.
Akavuka nao bahari. Firaun na jeshi lake likaangamizwa kwenye bahari. Mtazameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka Makka kuelekea Madina ilikuwa ni amri ya nani? Ilikuwa ni amri ya Allah kuja kwa Bwana Mtume. Waliondoka maswahaba na wake zao. Baadaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu walielekea Madina. Sasa wanaondoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini Yunus ameingia kwenye mtihani, amepanda kwenye chombo, chombo kinaingia maji, watu wakaanza kusema kwamba hapa kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake na lazima tupigeni kura. Allah anasemaje? Allah anasema fasahama fakana minal mudhadhin, wakapiga kura, kila aliyepanda kwenye chombo sharti apige kura. Ni nani ambaye aliyemtoroka bwana wake? Tukishamjua tutamshika tumrushe kwenye maji, afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jahazi zima. Wakati kura imemwangukia Yunus, baadhi ya watu wakasema qalu Yunus wa rajulun salih, Yunus ni mtu mwema. Leo tunasema VIP. VIP yani very important person, mtu mheshimiwa. Wewe unaweza mshika mtu mheshimiwa alafu mrushe baharini? Mtu mheshimiwa kama vile governor, mbunge, MCA. Watu waheshimiwa huwa kawaida ni watu wenye kupendwa na watu na wanaheshimika. Sasa hatuwezi kumshika huyu tukamrusha baharini, afadhali tupigeni kura mara ya pili imwangukie mtu mwingine mlala hoi, mbebaji magunia. Kwanza kura ikimwangukia huyo hatumuulize hata jina lake, familia yake, ukoo wake, twamshika twamrusha baharini na umaskini wake. Lakini hawa mamwenye hawa hawafai kurushwa baharini. Wanapiga kura mara ya pili, kura ikamwangukia tena huyo huyo Yunus ibn Matta, huyo huyo. Wakaanza kuleta dharura nyingine na sababu nyingine, wakasema hii kura hapa kuna mali tumeikosea. Wengine wakaitikia naam, kuna mali tumeikosea. Wakarudia tena. Sasa kila wanaporudia kura inamwangukia Yunus. Angalia sisi wanadamu kuna kupendeleana pendeleana, eh? Sisi wanadamu tuna ile kupendeleana pendeleana, na ndio maana Allah Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi qudsi, Allah anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, we mwanadamu ataka yako yawe na mimi Allah pia nataka yangu yawe, wala yakunu illa ma uridu, lakini hayatakuwa ya mwingine yoyote isipokuwa yale yangu Allah ninayoyataka ndiyo yatakayokuwa. Sasa watu wa Yunus, watu wa pale kwenye jahazi wanataka kure mwangukie mtu fukara, mtu maskini. Allah anataka kure mwangukie huyo Yunus, arushwe baharini, aingie kwenye mtihani kidogo. Wali give up, walichoka. Sheikh Muhammad Ali Sabuni anasema katika kitabu chake Nubuwatul Anbiya, kule kurudia rudia walichoka, mwisho wakasema tutarudia mara ya mwisho ikikuangukia wewe Nabii Yunus na utume wake kwa kurusha baharini. Ilipomwangukia yeye mara ya mwisho, wakati wanataka kumshika kumrusha, Yunus anasema la, msinirushe jamani, nitajirusha mwenyewe. Na mimi nakuna suhini, maanake sisi sote hapa ni wapwani, watu wa Kisauni sisi ni wapwani, tunaishi kando ya bahari na tunapenda sana kuna baharini. Kwa hivyo nakunasihi na wewe ukienda baharini usikubali kurushwa, jirushe mwenyewe shekhe. Watu wakikurusha hujui utaangukia kichwa kichwa, ubavu bavu, na kunasihi bana, utaumia. Yunus alijua hawa wakinirusha hawa watanirusha kama gunia bovu, hawa wataniumiza. Fasahama fakana min almudhadhin faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Wakati yuko baharini anapiga piga maji, samaki mkubwa wanamuita whale, hut, tewa. Samaki huyu ni mkubwa sana, anaona binadamu anaogelea, samaki anasema naam, kile ndicho chakula changu. Allah anakataa. Allah anamwambia samaki, hicho sicho chakula chako, lakini elewa, nakupa amri, nenda kammeze Yunus. Huyo ni nabii, huyo ni nabii Yunus, nenda kammeze, lakini kwa masharti. Masharti gani? La tuksir lahu atman wala tuftish lahu lahman, nenda kammeze huyo nabii Yunus, lakini wakati unammeza usichune chune nyama yake wala usivunje mifupa yake, mmeze awe mzima jinsi alivyo, kwani sicho chakula chako. Samaki akatii amri ya Allah pale pale, akaenda akammeza Nabii Yunus. Nabii Yunus akawa amehifadhiwa katika tumbo la samaki. Imam Jafar anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki wiki moja. Sheikh Muhammad anasema alikaa katika tumbo la samaki siku tatu. Ziwe zitakazokuwa, tumwacheni leo Yunus, tutamtoa siku nyingine. Tuangalie watu wa Nina walifanya nini, na ndio maudhui yetu.
Faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah wakati unapomwomba Allah msamaha? Watu wa Ninawa waliambiwa watubu, waliambiwa waache shirki, waache kumshirikisha Allah na wamrudie Allah na kumwomba Allah msamaha, lakini walikataa. Kama vile leo sisi tunaambiwa katika sura At-Tahrim, tubu ila Allahi taubatan nasuha, basi tubuni kwa Allah tauba kikweli kweli. Fahal tubna, tushatubia sisi? Tukianza kuulizana hapa, nani ashaikulia labda mwezi uliopita alisema wacha nisimame usiku kisha nianze kulia, mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu mimi, na huku machozi yanatoka. Kila mmoja atamwangalia mwenzake. Na kwa sisi tuliooa, nani ashamwambia mke wake tusimame usiku tusali, kisha tuanze kuketi kufikiria makosa tuliyokosea, tumwambie Allah tusamehe makosa yetu. Kila mmoja atamwangalia mwenzake. Labda ni mmoja kwa mia watakuonyesha mkono. Tumeghafilika, tumesahau. At-taubatu wajibatun min kulli dhanb. Tauba ni lazima, si jambo la khiari, ni lazima. Kama muumini wewe, kama Muislamu wewe, lazima umuombe Allah msamaha, japo yako makosa mengine yamefungamana na binadamu. Makosa ambayo yaliyofungamana na binadamu mwenzio, unatakiwa umuombe binadamu mwenzio msamaha na Allah msamaha. Makosa ambayo yamefungamana na Allah, unatakiwa umuombe Allah msamaha na ujute na ukome na utoke chozi kwa ajili yake. Kwa hivyo watu wa Ninawa waliambiwa siku tatu zikiisha mtaona dalili, zile dalili ambazo Yunus, ziko dalili kadhaa waliambiwa na wakaanza kuziona. Zile dalili walipoanza kuziona walijua ya kwamba Yunus kumbe ni nabii, ametabiri kitu na kimeanza kuonekana. Kwa hivyo sasa tumeamini na Mungu wetu baada ya hapa ataanza kutuadhibu. Kwa hivyo aina Yunus, Yunus yuko wapi? Wanaanza kumtafuta Yunus sasa. Anatafutwa nyumbani haonekani, anatafutwa maskani haonekani, kila mahali haonekani. Aina Yunus? Nisiseme aina Yunus kadhani walikuwa Waarabu, walikuwa Wayahudi. Sasa mimi Kiyahudi sikijui. Walikuwa wakitafutana, Yunus yuko wapi? Yunus yuko wapi? Anatafutwa kila mahali haonekani. Sasa tufanye nini wakati nabii wetu hayupo? Na hili ndio swala ambalo tunajiuliza sisi watu wa Kisauni Marhaba. Tufanye nini wakati kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo? Tayari kiongozi wetu ameshatangulia, yuko kaburini, na sisi hapa tulipo Kisauni Marhaba, baadhi yetu tunafanya maasia, tunatumia simu kusema uongo. Alo, Abubakar uko wapi bwana? Mimi niko Malindi, kumbe bado uko Mombasa. Wengine wanatukanana, vijana salamu zao ni matusi. Vijana wengi sasa hivi wameingamia kwa mihadharati. Siku hizi maskani zetu leo hakuna mazungumzo ya kheri, tunasikiliza miziki. Yani tumeasia, tunafanya maasia maasia maasia. Hili ni swali ambalo tunaenda kujiuliza sisi watu wa Kisauni Marhaba, tufanye nini wakati tumemaasi Allah na kiongozi wetu nabii wetu hayupo tayari ametangulia, tufanye nini? Sasa watu wa Ninawa wakasema, maadamu nabii wetu hatumuone, basi tujikusanyeni wanaume wote kisha tuanze kulia. Kisha wakawa wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Kuna mwingine ukimwambia lia utafikiri wakohoa, kuna mwingine ukimwambia lia utafikiri wacheka. Sasa wanasema wewe jikamue, lia tu ile hali utoke chozi kwa ajili ya Mungu. Wanaume wakajikusanya sehemu moja, kisha wakaanza kulia, Mwenyezi Mungu samehe sisi akina baba na wake zetu na watoto wetu. Wakawa wanalia, Mwenyezi Mungu anawatizama. Kile kilio chao wakaona hakitasikika, wakaenda nyumbani wakawaambia akina Hoyo, akina Mayo, na nyinyi lieni. Akina mama na wao wakajikusanya sehemu moja wakaanza kulia. Akina mama na wao wanalia, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi akina mama na mabwana zetu na watoto wetu, tumekukosea, tusamehe. Na huku machozi yanatoka. Akina mama wakaona kile kilio chao huenda Mungu hatawasikiliza, wataadhibiwa vivyo hivyo. Wakaenda nyumbani wakaangalia vijana, watoto wadogo. Mtoto anaomba chakula, mama anahisi njaa, anaomba chakula. Mama anasema la, sikupi chakula. Mtoto analia. Mtoto akilia, mama anasema naam, anamsaidia babake kulia. Na walikuwa watoto wanacheza na vitu vyao vya kuchezea. Unajua pia hapa hapa pia tuko na wazee. Hebu baadaye tuwaulize wazee, Michezo waliocheza wakiwa ujana wao, na sisi sasa wazee wetu watatuambia michezo yao ilikuwa hilwa, ilikuwa mizuri mizuri. Sasa hivi kuna michezo ya ajabu ajabu. Mtoto wa kike anapandisha nguo yake, aura uchi wake unaonekana mpaka juu ya kiuno, anaweka mpira hapa, mwingine anaruka katikati. Basi michezo mingine ya kiajabu ajabu watoto wa kike wanacheza na wa kiume ndio hivyo pia wanashangilia. Lakini watoto walikuwa wanacheza zama zile, alafu mzazi ama wazazi wanaenda wanawapokonya vile vitu vya kuchezea, watoto wanalia. Watoto wakilia, mzazi anasema naam, anamsaidia babake kulia. Kwa hivyo baba analia, mama analia, mtoto analia. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake inaitwa Ahsan al-Qasas, ukurasa 302, jisomee mwenyewe. Anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia. Wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakatenganishwa wanyama. Wanachukuliwa ng'ombe wanatengwa katika zizi lingine, wanachukuliwa ndama wanatengwa katika zizi lingine. Wale ndama wakiona mama zao wale wanalia, wanataka kukaa na mama zao, wanataka kukaa na mama zao, kwenda kunyonya kwa mama zao. Na ng'ombe nao wakiona watoto wao wanalia. Mbuzi wakatengwa katika zizi lingine, watoto wa mbuzi katika zizi lingine, kondoo katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Ikawa kila mnyama ametenganishwa na mwanawe. Waliofanya hivi ni wanadamu. Wanasema tumefanya hivi, walie na wao ili watusaidie sisi kulia. Kilio hichi kiwe kikubwa, Mwenyezi Mungu asikie kilio chetu, atusamehe makosa yetu. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Njoo katika zama zetu za leo, kijana analia kwa sababu mpenzi wake amemwacha. Basi rafiki yake anamwambia, Mudi bwana, usio na wasiwasi bwana, Mariam kakwacha. Bwana usio na wasiwasi, tamwambia mimi akurudie tena, si mkewe. Mwingine analia kwa sababu mchezaji wa mpira amekufa. Bwana Ali, sio ndio Manchester namba 6 kafa yule, tutamnunua mwingine. Anamliwaza mwenzake. Wewe unasubiri ufe, wale waliobakia hai ndio waanze kukulilia? Unasubiri uwe kaburini wakati watu wanarudi nyumbani ndio waanze kulia kwa ajili yako? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mambo matano sisi hatujui, Allah anajua. Hivyo kijana mwenzangu, baba yangu, kaka yangu, nisikilize vizuri. Kuomba tauba ni lazima. Kuomba Allah maghfira ni lazima. Na Allah ndio maana yuko karibu na sisi. Yawman ma jaa arabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, siku moja alikuja Mwarabu mbele ya Mtume akamuuliza swali, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, aqribu rabbuna fanunajia baidu rabbuna fanunadi, tuambie Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko karibu ama mbali? Kama yuko karibu tumwambie, basi tutoe sauti ndogo atatusikia. Kama yuko mbali tupige kelele atatusikia. Fasakata nabii, Mtume alinyamaza. Alinyamaza kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio nafsi yake. Alipasua mbingu saba malaika Jibril akaja mbele ya bwana Mtume akamwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi mimi niko karibu na wao. Allah ashatoa majibu, yuko karibu na sisi kama Allah. Na ndio maana wasomaji wa Qur'an watazame katika Suratul Baqara aya nyingi zinazoanza na wayasalunaka, wakati Mayahudi ama makafiri wanapokuwa wanauliza ama wanataka kuuliza, aya nyingi zinaendelea na kalima kul, kul, waambie, kul, waambie, kul, waambie. Lakini aya hii ambayo tumeisoma sasa hivi kalima kul hakuna, neno waambie hakuna. Yani hakutaka hata Mwenyezi Mungu kuwe na kizuizi baina ya dua ya muombaji na baina yake ya Allah. Ukimwomba Allah anakubali dua yako, yeye yuko karibu na sisi. Kwa hivyo tumuombe matatizo yetu, tumuombe shida zetu, tusimame usiku tumuombe maghfira, na huku tunatoka chozi kwa ajili yake. Lakini hili ndio swala tutaenda kulijibu baadaye, limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na asijibiwe? Ni swala tutalijibu baadaye. Kwa hivyo Yunus ibn Matta yuko katika tumbo la samaki, yuko katika tumbo la samaki, na watu wa Ninawi kule wanalia, wanajibuzana, wanalia.
Yunus kwa katika tumbo la samaki. Naye alifanya nini Yunus katika tumbo la samaki? Alikaa tu vivi hivi? La. Tazama katika Suratul Anbiya sura ya 21 aya nambari 87. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema wadhannun idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa Dhannun, Dhannun ni nani? Dhannun ni Yunus. Yunus katika Qur'an ametajwa ama ameitwa majina matatu. Ameitwa Yunus, ameitwa Dhannun na akaitwa sahibul hut, mmezwa na tewa ama mmezwa na samaki. Ili pia jina la Yunus. Kwa hivyo Dhannun alipokuwa katika tumbo la samaki alisema maneno haya, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta. Hii ni dua ya Nabii Yunus, na ndio maana Mtume aliulizwa siku moja, hii dua ni ya Nabii Yunus peke yake hasa ama hata sisi Waislamu pia tunaweza iomba? Mtume akasema hata sisi pia tunaweza omba. Kwa hivyo ndugu zangu na wanasihi, hebu tuweni na tabia kumtaja Mwenyezi Mungu. Tuweni na tabia kumsabih Mwenyezi Mungu. Man la lahu wirdun fahuwa qird, yule asiyekuwa na tabia kumsabih Mwenyezi Mungu ni sawasawa na kima, kama vile tumbili. Shairi anasema tuwe na tabia kumtaja Allah. Na ndio maana Nabii Idris yeye kazi yake ilikuwa ni kushona nguo. Nabii Idris, na anaposhona nguo wakati wao uzi zao na sindano zao, akidunga kwenye nguo sindano, akidunga anamtaja Allah, mfano subhanallah subhanallah, kisha anashona nguo yote kwa kumtaja Mungu. Na akidunga sindano bila kumtaja Allah, anafumua uzi wote zile za mazao, kisha anaanza tena kuupia. Nabii Idris. Nabii Idris ana kisa chake kizuri sana, usiende sana huko. Sasa yeye alikuwa anamtaja Allah. Kwa hivyo wewe fundi seremala, wewe makanika, badala ya kutengeneza gari, badala ya kugonga msumari, unasikiza bongo flavor, mafi faida. Basi wewe kasikiliza hata Radio Rahma, Radio Salam, Radio Ikra, sikiliza hata Qur'an, mawaidha mbalimbali, ama mtaje Allah. Unagonga msumari wako, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, unatengeneza kitanda chote na huko unamtaja Allah, unapata faida kubwa sana. Lakini leo hatufanyi hivyo. Fundi seremala leo kile unapoenda kwake anaweka redio kule, asikiza redio bongo flavor, hapati faida yote, hasara anapata. Na yuko kwenye ibada, kwa sababu kazi ni ibada. Ukifanya kazi wakati unatafuta riziki halali unapata thawabu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Yunus ibn Matta katika tumbo la samaki naye akaanza kumtaja Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akawa anamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuweni na wakati wetu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribuni sana kusimama usiku kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoka chozi kwa ajili yake. Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, yeye alikuwa na farasi. Farasi hawa wanaitwa Jiyad. Hii ni jamu. Mmoja anaitwa Jawad. Wametajwa ndani ya Qur'ani katika sura ya 38. Tumesema suratul Yasin ni sura ya 36. Suratul Safat tumeisoma ni sura ya 37. Katika sura ya 38 ndio ametaja hawa farasi. Nabii Suleiman alikuwa nao wengi. Na Nabii Suleiman kuna muda maalum ukifika alikuwa anamtaja Allah. Na farasi wanawazuoni wengine wanasema alikuwa nao 2000, wengine wanasema alikuwa nao 4000. Wakiwa hata 1000 bado wengi, hata 500, mimi na wewe hatuna hata mmoja. Yeye alikuwa nao kadhaa. Kwa hivyo Nabii Suleiman alikuwa anasema, wafungueni farasi wangu, wapitisheni mbele yangu ni watazame. Wanapopitishwa, yeye alikuwa anawapapasa shingo, miguu, anapita mweusi, anakuja mweupe anampapasa, anapita, anakuja rangi nyingine anampapasa. Kule kuangalia farasi mara kwa mara, kile kipindi cha kumtaja Allah kikapita kwa sababu ya kuangalia farasi. Unajua Nabii Suleiman alisema nini baada ya kugundua kile kipindi kimepita? Alisema anatoa amri, farasi wote hawa wachinjwe, kwa sababu amenishughulisha mimi nisimkumbuke Mola wangu, wote hawa wachinjwe.
Wote wachinjwe wapate wanadamu wale. Farasi analiwa. Wakati wa Bwana Mtume anasema tupunguzeni kula kwa sababu ni kipando tunatumia kwenda vitani. Tukiwala wote vitani tunaenda kwa miguu. Tunashika panga tunaenda kwa miguu. La, hawa tunawatumia kwenda vitani hawa. Kwa hivyo walikuwa analiwa. Kwa hivyo wapatieni wote wachinjwe, kwa sababu hawa wamenishughulisha mimi nisimkumbuke Mola wangu. Sasa leo kinachotushughulisha sisi ni nini? Leo ni television na smartphone, simu na TV. Unaadhiniwa maghrib na isha, Allahu akbar, Allahu akbar, amwambia Mwenyezi Mungu subhanallah, Mwenyezi Mungu nisamee, naangalia Chelsea na Manchester hapa bwana, leo siji leo. Unasikia dhana kabisa, Allahu akbar, Mungu. Tena mwingine anasikia haja kubwa haja ndogo, lakini chooni pia haendi. Anaona akienda chooni tu timu yake inafungwa goli, anazuia pale pale. Anaambia Mungu wewe nisamee. Wewe unaonaje mpira umeisha na swala pia imeisha ya faradhi, alafu uanze kuleta mawazo kama vile Nabii Suleiman. Suleiman kachinja farasi. Wewe unatafuta bakora ya babu useme jamani TV utanikoma leo. Unatafuta bakora uvunje TV. Jamani, sijasema tukitoka hapa tukavunje ma TV. Ninachosema tumtajeni Allah misikitini mpaka majumbani. Nikimalizia kuna sihi ndugu yangu Muislamu, tumezungumzia faida kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Tukasema tutajibu swala hili, kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na hazijibiwi. Haya tunayazungumza ni kwa sababu hatujui tutakufa saa ngapi, hatujui tutakufa lini. Nakumbuka siku moja Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam aliketi pamoja na waziri wake, Allah kubariki. Aliketi pamoja na waziri wake, ghafla jaa malakul maut ala surati al-insan, alikuja malakul maut katika maumbile ya mwanadamu. Nabii Suleiman anazungumza na malakul maut, waziri yuko hapa, lakini malakul maut anamtizama waziri. Wewe unazungumza na huyu, badala ya kumtizama huyu unamwangalia huyu. Waziri akaingia hofu, nani huyu? Alipoondoka pale pale, waziri akamuuliza Suleiman, ya Suleiman, man hadha alladhi kana ma'ak, nani huyu alikuwa na wewe? Suleiman akamwambia, innahu malakul maut, huyu ndio mwenye kutoa roho za watu, ndio malakul maut. Pale pale waziri akamwambia, ana khaf, mimi naogopa, lam akun ajlis ala makani jaa fihi malakul maut, siwezi mimi kuketi mahali ambapo amekuja malakul maut, naogopa kufa. Basi tufanye nini bwana? Kwa sehemu nyingine. Na leo ingelikuwa mwanadamu angelikuwa anaweza kupambana na mauti, kusingelikuwa na wizara yenye corruption kubwa kama wizara ya kifo. Wizara ya kifo ingeongoza kwa hongo, manake malakul maut akija tu namtolea 10,000. Sikiliza bwana, mwambie Mungu sijamuona, mwambie hivyo, sababu mwanadamu angelikuwa anaogopa kufa. Sasa hili limewekwa siri, ndio maana tunatakiwa tunarudi kwa Allah mara kwa mara, tunamwomba Mwenyezi Mungu msamaha mara kwa mara. Akaamrisha upepo, busati la mbao likambeba waziri akapelekwa India, anaogopa kufa huyu. Lakini malakul maut alirudi tena mara ya pili kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akamuuliza, kwa nini wewe ulipokuja hapa ulidumu sana kumtizama waziri wangu? Akasema, naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amenituma akaniambia, idhhab waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati Indi, nenda kachukua roho ya waziri wa Suleiman India, huyo atakufa India. Wa ana indama jitu, mimi nilipofika hapa kwako, raaituhu amamak, nimemkuta mbele yako, na hapa sio India, hapa ni Palestina. Atafika saa ngapi India nichukue roho yake? Ndio maana anasema falamma dhahabtu hunaka, lakini pindi nilipoenda ku India baadaye, wajadtuhu yantadhiruna hunak, ndio mwanzo nilimkuta ananisubiri mimi huko, fakabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Salim ya Allah, roho zetu hatujui tutakufa sehemu gani. Fala ta'jabu min ahadin hatta tandhuru bimaqda aqdamu alayhi, usistajabu na mtu matendo yake sasa hivi, angalia husnul khatima, angalia mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate mwisho mwema. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallahi qail fil muhkami kitabihi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ahbabtu an uqaddim hadhihi al-khutba allati sauhaddithukum hawla limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana. Awalan, marra Ibrahimu ibn Adham bisuq al-Basra Wajtamaa an-nasu lahu faqalu ya aba Ishaq, qala Allahu ta'ala ud'uni astajib lakum wa nahnu nad'uhu fala yustajabu lana. Faqala ya ahla al-Basra matat qulubukum fi ashra. Al-khaslatu al-ula araftum Allah falam tu'addu haqqahu. Thaniyan qara'tum al-Qur'an wa lam ta'malu bih. Thalithan ad'atum hubba rasulillahi wa taraktum sunnata. Rabi'an qultum anna al-mauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu. Khamisan akaltum ni'mata rabbikum wa lam tashkuru laha. Sadisan qultum anna ash-shaytana aduwwun lakum wafaqtumuhu. Sabi'an ad'atum dukhul al-jannata wa lam ta'maluna laha. Thaminan ad'atum najata min an-nar wa ramaytum fiha anfusakum. Tasi'an ashghaltum bi'uyubi ihwanikum falam taraw ghuyubakum. Ashiran dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bihi. Akhi al-karim, fanahnu la na'lam haqiqatan anna ad-du'a la yustajabu bimujarrad an yad'u shakhsan, bal hunaka shurut fala yustajabu bihi du'a. Isma'u hadha al-hadith. Al-hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi, rawahu Muslim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi duhaha wa bi sunnatihi kal-qamari idha talaha. Man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yashaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi akhir zaman. Qala Allahu ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu la'allahum yarshudun. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha ila akhir al-aya. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan. Ibadallah, usikum nafsi bitaqwallahi. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ardha an awwal khalifati Rasulillah Amir al-Mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa an an-natiq bil haqq was-sawab Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa ala muhyi al-layali bi tilawati al-Quran Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadi Allah al-ghalib Imam al-Mashariq wal-Magharib Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib وعلى بقية الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.